Naam, ni siku nyingine tena tukiwa tunatazama kisa chenye kichwa kinachosema "Ashambuliwa na Mlevi". Mwanaume mlevi alimkabili mwanamke mmishonari mwenye umri wa miaka 21 katika basi la umma na kujaribu kumkumbatia na kumbusu. Alipokuwa akipambana kukabili kujipendekeza kwake, abiria wengine walitazama upande mwingine hadi pale mwanamke mzee alipomwambia dereva wa basi kwa sauti, basi lilisimama. Kisha kwa maelekezo ya mwanamke huyo mzee, abiria kadhaa walimshusha mtu huyo. Alikuja kwa mishonari aliyekuwa akilia kwa sauti, akampapasa mkono na kusema jambo ambalo mishonari huyo hakuweza kulielewa. Hili ndilo jinamizi ambalo Pakim alionekana kukumbana nalo karibu kila juma huko Mongolia. Ilikuwa mwanzoni mwa miaka ya 1990 na alikuwa mwanamke peke yake wa Kiamerika aliyehudumu kama mmoja wa wamishonari wa kwanza wa Kiadventista wa Sabato katika nchi maskini ya Mongolia ya baada ya ukomunisti. Katika tukio lingine, jirani mlevi alidhani nyumba ya Joan kuwa ni yake. Aliupiga teke mlango wake wa mbao uliokuwa dhaifu kwa buti zake za chuma na kuanza kumpiga. Joan alinyakua ufagio na kupiga kelele, akaweza kupigana naye. Ilikuwa vita ya kushindwa hadi Joan alipotumia ufagio kugonga dari, na wamishonari wenzake, wenzi wa ndoa wa Kimarekani, wakasikia kutokea katika nyumba yao juu na kukimbilia chini ili kumwokoa. Pigo la mwisho kwa Joani lilikuja wakati yeye na mishonari mwenzake walipokuwa wakisubiri katika kituo cha basi nje kidogo ya Ulaanbaatar, mji mkuu wa Mongolia. Mama mmoja alikuwa amewaalika kwa tukio la kunyolewa kwa mara ya kwanza kwa mtoto wake. Lilikuwa tukio la sherehe kubwa nchini Mongolia. Joani alielekezwa kusubiri kwenye kituo cha basi kwa sababu asingeweza kuijua nyumba ya mhusika huyo. Hivyo yeye na mishonari mwingine walikaa kwenye ukingo wa barabara na kumgoja mama huyo aweze kufika. Kisha wanaume wanne walevi wakaketi kando yao na kujaribu kuwakumbatia na kuwabusu. Joani na yule mishonari mwingine walihama pale, lakini wanaume hao waliwafuata. Kila mtu kwenye kituo cha basi kilichojaa alitizama pembeni. Wanaume hao waliwaburuta nao wanawake kwenye kichochoro kisicho na watu. Joani alipiga kelele na kisha wanaume hawa wakawatupa wanawake hao chini. Joani alifikiri kuwa huo ulikuwa mwisho. Ghafla nyuso za wanaume zilibadilika rangi, waligeuka na kukimbia. Joani alitazama huku na kule kuona ni nani aliyekuja kuokoa. Hakukuwa na mtu hapo. Wakati huo Joani alijua kwamba watu hao lazima waliona malaika. Kisa hiki cha utume kinatoa mtizamo wa ndani kwa mishonari kutoka Amerika, Joan Kim, ambaye alisaidia kuanzisha kazi ya Waadventista wa Sabato nchini Mongolia baada ya ukomunisti na anaendelea kutumika kama mishonari huko. Wewe pia unaweza kushiriki katika kazi ya utume kupitia sadaka yako ya Sabato ya 13 ya robo hii ya kwanza. Sehemu hiyo itasaidia kufungua kituo cha burudani ambapo watoto wanaweza kukua kiroho, kiakili, kijamii na kimwili huko Ulaanbaatar.